Hizo makeup zinaleta magonjwa wakina mama. Leo hii hapa wakina mama wanaoongoza kwa mauvimbe ni wakina mama. Leo hii hapa wakina mama wanaoongoza kwa harufu mbaya kwenye miili yao. Ni kwa nini shetani yuko spidi kuzalisha magonjwa kama Biblia inavyosema? Katika nyakati za mwisho kutakuwa na magonjwa ya kuvisha.
There is a new health warning this morning about synthetic hair used in popular protective styles like braids and extensions.
For many black women, braiding with synthetic hair extensions isn't just about style, it's a go-to for protecting and growing their hair. But a new study from Consumer Reports is raising serious concerns. They found 10 products contained ingredients that can cause cancer, and most of these also contained lead.
NBC News Daily.
Na haya magonjwa yanakuja kwa njia ya urembo, yanakuja kwa njia ya kina mama, na wakina baba yanaanza kuwapata kwa sababu ya wake zao. Magonjwa yanayotokana na mapambo, magonjwa yanayotokana na makeup. Na kwa sababu nimefundisha sana na wachungaji wamefundisha sana juu ya kuachana na ma makeup, tena yanazeesha. Na nataka nikwambie leo, ukimwangalia mtoto wa mwaka 2002, 2000, amezeeka uso wake kwa sababu ya mapambo na urembo huu ambao shetani ameutengeneza ndani yake, amewekeza nguvu zake, ametengeneza roho zake zinazowaua na kuwatafuna mabinti zetu, zinazowaua na kuwatafuna wake zetu. Wake zetu wanakuwa hawafurahishi, wake zetu wana harufu mbaya kwa sababu ya magonjwa haya ya urembo wanaong'ang'ania kwamba ni urembo. Hawakubali kuwa natural kama walivyo. Wakina mama wachache sana wasiokuwa na harufu mbaya. Ukikutana na mama hapo anapita hapo, unashangaa harufu ni mbaya, akipita hapo lazima utakuta na perfume, anafanya hivi, anafanya. Bila hivyo nikwambie, huyu mama utamkimbia. Kichwani utakuta amechanganya mafuta haya ya kwanza, haya ya pili inapita, inapita, ya kwanza, ya pili inapita, inapita, anajipulizia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kichwani. Watu wa Mungu, huu ni mtego wa shetani. Kama mkeo ameendelea kung'ang'ania haya, utapata magonjwa yasiyoeleweka. Wakina baba na leo wanaambukizwa na wake zao kupitia haya magonjwa, magonjwa ambayo yamejirudia. Na ninataka nikwambie, UTI sugu, unajua imetokana na nini? Mbona haikuwepo enzi zetu za wazee zile? Tunakuwa kuwa sisi hatukuona wazee wetu wanahangaika na ma UTI sugu. Leo hii hapa wanawake na UTI, na UTI, na UTI sugu. Anaweza kuwa msafi, lakini vipo vitu unashangaa ana UTI. Choo kisafi, kila kitu ni kisafi, lakini mazingira ya mwili wake ni machafu. Nazungumza hivi wakina mama mtakuwa mnanielewa. Nazungumza hivi wakina baba mtakuwa mnanielewa. Nataka niwaambie, mapambo, marasta hayo yanawafanya miili yenu wanawake harufu mbaya zinatokea kwa sababu mmekatalia vitu ambavyo si asili yenu. Miili yenu imekuwa inatokwa na harufu mbaya kwa sababu ya hivyo vipodozi vyenu. Utafiti wa wanasayansi wamethibitisha kwamba haya yote yanaleta kansa na magonjwa.
To cause cancer. 9 out of 10 contained lead, and all of them, 100%, contained VOCs, or volatile organic compounds. All of those, of course, known to potentially cause and have harmful health effects. If we put that in context, just look at the state of California. That means that 9 out of 10 of these products exceeded California's maximum recommendations for allowed lead by 600%. Notably, synthetic hair is not regulated by the FDA, the Food and Drug Administration.
Na ninataka nikwambie, katika utafiti mwingine uliofanyika, kabla sijaanza kukuonyesha ukatazame mwenyewe uweze kujionea, utafiti mwingine uliofanyika juu ya vipodozi vya wanawake, marasta, mawigi, ma makeup, Vyote vinavyoonekana viko kinyume na mwanadamu, yani ni vitu vya bandia kwa mwanamke, vilivyofanyiwa utafiti na wanasayansi kwamba kwa sehemu kubwa vinachochea, vina kemikali, vina uchochezi wa sumu fulani ambayo inaenda kuingiza kwenye mwili wa mwanadamu uchochezi wa ngono. Bwana Yesu asifiwe sana tena Bwana na wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukutunza. Leo tena nipo kwako nikikusihi na kukuomba wewe ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu na mtumwa katika Bwana kwa ajili ya kusimama katika utume wangu. Kwa kweli bado ninazidi kukuomba sana kutokana na mashambulizi ya adui juu yangu kwa kukabiliwa na kesi ambazo nimesingiziwa na tayari ziko katika mahakama, na ninamshukuru Mungu kwamba watu ambao mmeendelea kunishika mkono kwa njia ya fedha zenu toka nimelizungumza hili jambo, lakini pia ninashukuru kwamba tumepata wanasheria wazuri ambao wanasimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunalifikisha sehemu yake ambapo Mungu atakapoona kwamba je, tunapata ushindi ama namna gani. Na mimi nimesema kwa lolote litakalotokea Mungu ataliruhusu, basi Mungu atajidhihirisha. Nilikuomba jambo moja ya kwamba sina fedha za kukabiliana na jambo hili kwa sababu limekuja likiwa katika kipindi kigumu sana. Na ndio maana we kama mwanafamilia wangu ambaye umekuwa pamoja na mimi toka enzi na enzi, kwa hiyo ndio maana nimekuletea hili. Biblia inasema lieni na wanaolia. Kwa hiyo wewe ndio wa kunishika mkono, na mimi sio nabii ambaye wa uongo niende nikafika sehemu nianze kujitabirisha ya kwamba Mungu kanionyesha afu nikudanganye, lakini nimekuja kukuambia hapa ili tumtumikie Bwana katika muda huu. Kumtumikia Bwana si katika njia tu ya kuhubiri, ila unaweza ukamtumikia Bwana kwa kusimama na mtumishi, namna ambavyo katika vita ambayo nayoipiga, maana shetani amekusudia nisiweze kwenda kuongoa roho. Na hizi kesi zimekuja kwa lengo. Kwa nini ninafundisha hiki? Kwa nini ninasema hiki? Kwa nini nimezungumza hiki? Kwa nini nimeimba hiki? Kwa hiyo nitakuja muda mwafaka, nitazisoma baada ya ruhusa ya mfumo wa kisheria ulivyowekwa na wanasheria wangu. Kwa hiyo muda utafika, sehemu ambapo nitakapofika basi nitaleta hizo karatasi zote. Utashangaa hawa watu kwa namna ambavyo wamekuja wakilenga kwa kusudi baya, na kesi zinalenga pabaya sana, zinalenga pabaya. Lengo kubwa ni kuniondoa uhai. Kwa hiyo nitaziweka wazi na utabutwaa, na hao watu pia utashangaa kwamba kwa sababu hii huyu mtu imekuwa hivi na huyu mtu naye amefanya hivi hivi, ni kweli, kumbe dunia imeisha. Kwa hiyo utashangaa, lakini yote tunasema ni kwa sababu ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ya kweli ina vita, na unaposimama kwenye kazi ya Mungu pasipo vita, ujue kwamba bado lazima kazi ya Mungu itagonga vichwa vya watu na watu watakuweka katika magereza. Namkumbuka mchungaji mmoja ambaye ni askofu, ni marehemu sasa hivi, Moses Kulola, ambaye ni mwasisi wa kanisa la EAGT. Kwa kweli ukisoma historia yake vizuri utakuja kugundua kwamba amewekwa ndani na amekufa akiwa na ulemavu wa mguu. Kwa hiyo nataka nikwambie vizuri, maisha ya kumtumikia Kristo katika kweli, adui katika dunia leo lazima kusakame. Kwa vyote hivyo tunaungana navyo, hatutaogopa kusema ukweli katika taifa, kusema ukweli kwa namna yoyote. Kwa anayeonewa tutakuwa sauti ya watu wanie kusimama katika haki, tutawatetea wanyonge kwa namna yoyote ile. Ukubali yote atakayokupata, kwa sababu ndivyo ilivyo. Na Mungu akubariki wewe ambaye utasimama pamoja na mimi kupitia namba hizo za simu. Na neema ya Bwana, nimekuombea ukabarikiwe, nimekuombea ukainuliwe, nimekuombea ukafanikiwe.
kwa jambo utakalosimama na mimi katika utume huu, na Bwana atakukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Tumia namba hizo sasa, napatikana pia kwenye WhatsApp, na Bwana atakubariki sana. Sasa funika macho yako leo, nataka nikufundishe kitu na nikwambie kitu ambacho kimetokea. Asante Mfalme kwa neema yako. Kwa dakika chache hizi nitumie tena kama chombo chako kuwafunulia na kuwaonyesha watu kweli yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mtazamaji, nimewahi kukufundisha na nimekueleza maisha yangu feedback, maisha yangu ya kiroho, nguvu za giza katika ibada za mashetani huko. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa ndondoo za maisha niliyoyaishi, kwa sababu nimekuwa kipaumbele kuzunguka duniani kufunua siri hizi. Na Tanzania hii ninafikiri nimekuwa kilele namba moja kufunua vitu ambavyo watu walikuwa hawawezi kuvihubiri na kuvifunua na kuvisema. Kwa hiyo nimekuwa kilele nambari moja katika nchi ya Tanzania kusema yaliyojificha, kwa sababu Bwana aliniokoa kwenye mikono ya Ibilisi katika ibada za mashetani. Nadhani historia yangu unaelewa. Kwa kuna mambo mengi nilianza kuyafunua na kuyafundisha katika mikutano yangu na katika nyimbo zangu, nilianza kuyafundisha ili kanisa lielewe. Namshukuru Mungu kwamba kanisa sasa hivi tayari limeelewa. Hata wale ambao walikuwa na mashaka juu ya jumbe hizi, wengi wamekwisha kusimama na wanaelewa, na leo wanafundisha katika hili. Sasa kanisa limepita katika ya udanganyifu. Niliwahi kuzungumza, nimefundisha masomo juu ya Mkristo anapaswa kuwaje, anapaswa kusimama vipi. Nimefundisha somo hili. Niliwahi kufundisha somo la mapambo, kwamba mapambo ni mlango wa shetani, mapambo ni mlango wa mapepo. Nimefundisha sana hili somo, lakini nikatoa na vidhibitisho vya imani za giza, namna gani wanafanya operation ya kuvizalisha hivi vitu kwenye makampuni kwa lengo la kwenda kumwada ama kumtesa mtu wa Mungu ama kiumbe yeyote duniani apate magonjwa au ugue. Na kazi ya shetani ni kupandikiza magonjwa kwenye maisha ya watu, na kazi anayoifanya huu muda, anapandikiza magonjwa kwa watu, halafu yanashindikana mahospitali, antivirus anakuwa nayo yeye. Maana yake anatengeneza magonjwa kwako, halafu yanakosa namna ya kuyatibu, halafu yeye anatafuta watu wake, manabii wake, halafu hayo magonjwa anaenda kuyatuliza hadharani. Anapoyatuliza hadharani, lengo lake ni kuweza kupublic nguvu yake kupitia nabii aliyemchagua, ili watu wengi waende pale na waamini hapa tuko katika ibada ya kweli. Na miujiza hiyo ameifanya sana katika kipindi hiki. Ameenda kuitulizia kwa viongozi wa dini wa uongo, kwa manabii wa uongo, manabii wa uongo. Kwa hiyo amewapatia hiyo advantage baada ya kupandikiza magonjwa kwa watu wengi, wakina mama, wakina baba wamepandikizwa hayo magonjwa, na mwisho wa siku wamefika wakaenda mahospitali yote, wamekosa kupata matibabu. Lakini walipofika kwa nabii wa uongo, ugonjwa huo ulinyamaza kana kwamba umepona. Anayayayusha, anayatuliza, hayaondoi kabisa, anayaweka kama akiba. Nimekufundisha sana hii skills anayoitumia na mbinu anazozitumia. Kwa hiyo nimekufundisha kupo makampuni mengi ambayo yamekuja kutesa wakina mama na yatatesa sana na yanatesa sasa. Sasa nimefundisha swala la mapambo, nikakwambia mapambo yoyote shetani ameyafanya hayo mapambo ili kusudi watu wa Mungu wapate kuugua, wapate kumwasi Mungu, wasiwe na nguvu ya Mungu, wasiwe na utashi wa kimungu, wasiweze kufahamu kupambanua kweli yote. Kwa hiyo haya mapambo yote nataka nikufundishe leo kidogo, nikuongezee leo tena, nikufundishe leo tena kwa upana ya kwamba tayari ushahidi mwingine ambao nimekufundisha, nimefundisha duniani Tanzania hapa, nimefundisha kwa kina, kwa msisitizo ya kwamba hizi ni milango ya mapepo, ili nikuletee ushahidi leo uweze kuelewa. Sasa unisikilize vizuri. Katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 3, Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yanayoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hiyo ndiyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Sikiliza, maandiko matakatifu nasema kujipamba kwenu wanawake kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Yaani hapa kunaanza na kusuka nywele. Paulo anakemea swala la usukaji wa nywele, swala la kuweka vitu bandia kwenye miili yetu. Wapo wakina mama wengi wamekatalia, wakina mama wengi na siku hizi mpaka wakina vijana wa kiume wanasuka nywele. Lakini nataka nikwambie, vyote ambavyo watu wanaletewa vya kusukia hivyo nywele, mapambo haya, manywele ya bandia, marasta haya, nimekuambia chimbuko lake, nilikufundisha katika masomo yangu ya nyuma ya kwamba yanatengenezwa huko kwenye milango ya kuzimu. Shetani ametengeneza hivi vitu vyote. Rasta zote ni za mashetani, mawigi yote ni ya mashetani, madawa ya kuweka nywele, yote haya ni mashetani, yamekuja kuleta magonjwa. Na watu nikawaambia, kwa mujibu wa Biblia inazungumza haya mambo tusiyafanye, lakini nikawapa udhibitisho wa huko katika ibada za mashetani. Lakini watu bado wameshikilia, makanisani wameshikilia, wachungaji wao vipofu bado wanasema mwanamke ni mapambo. Wachungaji wao wanawaambia nyinyi njoni kama mlivyo, yani wanawaambia mapambo ni mwanamke, mapambo kwa mwanamke ni muhimu, mwanamke ni urembo. Nikatokea kuona klipu moja ya kiongozi moja wa imani anasema mwanamke yule kahaba, nywele zake na jinsi alivyokuwa amejipamba, ilitokea Yesu alipomtazama akaupenda urembo wake na kujipamba kwake, akamwambia wewe utaingia mbinguni, umesamehewa dhambi zako kwa sababu ya urembo wako, kwa sababu ya kujipamba. Niliuona upotoshaji sana, upotoshaji wa hali ya juu. Kwa hiyo watu wamediriki kiasi gani kushikilia uovu ambao unawatesa, uovu unaowaua, uovu ambao Kristo aliuzungumza kupitia kinywa cha mitume wake. Mtume wake Paulo anasema Mkristo yoyote usijihusishe na mapambo, usijihusishe na mahereni, usijihusishe na mawanja, usijihusishe na kutoboa pua, usijihusishe na mamikufu, usijihusishe na manywele marasta. Yesu kupitia kinywa cha mtume Paulo alizungumza akakemea Mkristo hapaswi kuwa na mambo kama hayo, kusuka manywele hataki. Sasa kwa sababu tumekataa mambo ya mtume Paulo na mafundisho ambayo nimeendelea kuyasimamia, sasa kwa sababu tumekataa, sasa imefika hatua shetani mwenyewe anaamua kudhihirisha nguvu yake. Mungu pia ametumia madaktari ambao ndio tunawaamini katika dunia hii, na leo ninakuletea ushahidi ili upate kuelewa ya kwamba hata wanasayansi duniani kuanzia mwaka jana, mwaka 2024, mwaka 2025 mpaka huu mwaka huu wa 2023 tunaelekea mwaka 2026. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, wanasayansi wenyewe wamethibitisha ya kwamba nywele rasta unazoziona hizi zinachochea kansa, zinatengeneza kansa, zinatengeneza magonjwa, zinatengeneza maradhi kwa wanawake.
There is a new health warning this morning about synthetic hair used in popular protective styles like braids and extensions.
For many black women, braiding with synthetic hair extensions isn't just about style, it's a go-to for protecting and growing their hair. But a new study from Consumer Reports is raising serious concerns. They found 10 products contained ingredients that can cause cancer, and most of these also contained lead.
NBC News Daily anchor Zinhle Essamuah is here with more. Zinhle, good morning. So this is a pretty alarming report. Walk us through what researchers found and why it's such a big concern.
Hey, good morning, Joe and Savannah. So alarming really is the right word. As you mentioned, they looked at 10 different products from multiple companies, and the findings were that 100% of these products Contained carcinogens.
Wow.
Of course, carcinogens have the potential to cause cancer. 9 out of 10 contained lead, and all of them, 100%, contained VOCs, or volatile organic compounds. All of those, of course, known to potentially cause and have harmful health effects. If we put that in context, just look at the state of California. That means that 9 out of 10 of these products exceeded California's maximum recommendations for allowed lead by 600%. Notably, synthetic hair is not regulated by the FDA, the Food and Drug Administration.
Dangerous chemicals are detected in synthetic hair products popular among black women, according to a new study.
Health reporter Stephanie Saul joins us now to explain the new findings.
Lots of interest in this one, guys. This was a small study that covered synthetic braids and extensions, specifically not styling products. It found cancer-causing chemicals in most of the products tested.
I've been getting my hair done since I was 5 years old.
For Mrs. Andrea Swain, a trip to the salon is more than a place for a new hairstyle. It's a cultural tradition.
It's been one of the safe places for Black women to grow, to connect, and to really take care of ourselves.
But now Swain and many other black women are grappling with a troubling reality. A new study that says synthetic hair products popular in their community are linked to cancer. Consumer Reports scientists tested 10 popular synthetic braiding hair products. The results found carcinogens in 100% of samples. Lead was present in 9 out of 10 products, and volatile organic compounds were detected in all products.
To know that something that I'm paying for is damaging my health.
Attention. Hair is an integral part of being a woman, especially a black woman, whether it's wearing it natural, straight, or in a protective style. But some studies show several styling products used for black women's hair can often have potentially dangerous and some unregulated chemicals. The National Library of Medicine finds some chemical hair relaxers, for example, have been linked to an increased risk for breast and uterine cancer for some postmenopausal black women who frequently use these products over those who don't. And now one report in particular is gaining traction, saying some synthetic braiding hair may contain harmful chemicals that once again can potentially put black women's health at risk. So we want to dive into what the science says. So joining me now for more on this is board-certified dermatologist Dr. Janine Downey, who's in Orlando, Florida. And we appreciate you being with us this morning, Dr. Downey. According to a report, there are multiple chemicals found in some synthetic braiding hair, which it looks like human hair, but it's made of like a plastic-like material. People often leave braids in for weeks, even months at a time. Why would these chemicals be included, and what type of health risks could they pose?
So a lot of them are made from these plastic chemicals, unfortunately. And good morning, Janae. Thank you for having me on. This is a really important topic because braids are deeply rooted in African American culture.
Yes.
So basically, this report that we're talking about from Consumer Report found 100% of dangerous chemicals in the synthetic hair braids, but they're actually made from chemicals that are carcinogens in many, many cases.
Warning to a lot of you sisters out there who use synthetic hair for your braids. It is dangerous to your health, and a medical doctor has recently found out herself how dangerous it is. Let's go ahead and roll that clip.
I'm not trying to be overly dramatic here, but I am absolutely done with synthetic hair, okay? Done with synthetic braiding hair. I had no idea how toxic synthetic braiding hair is. Yeah, I'm talking about, like the Kanekalon and all of the different braiding hair that we use that looks like Afro textured hair. That stuff is poisonous, okay? Yeah, seriously. So harmful chemicals such as polyethylene tetraphthalate, or PET, polypropylene, or PP, and polyvinyl chloride are chemicals linked to a range of health issues, including skin irritation, respiratory problems like asthma, and even cancer, all right? Do they continue to make these products with these dangerous chemicals, knowing that they are bad for us? Because they don't care. They're in the business of making money. They're not in the business of making you healthy. We are continuously exposing our bodies to harmful chemicals, harmful to our health without realizing it. Braiding hair is like that friend or that person that pretends to be your friend sitting in plain sight on a daily basis, Pretending to be your friend, meanwhile is plotting your demise. That's what braiding hair is to me right now. Okay, I cannot believe the amount of information that I have read and researched highlighting how dangerous some of those chemicals are used to make braiding hair, and yet we continue to use it. How is it this information, this research is out there, has been there for years, and yet somehow it just didn't get any traction?
Kwenye jarida la Harvard University la Harvard T.H. Chan School of Public Health la tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025, nalo liliandika hii taarifa kusema ya kwamba nywele za bandia zinazotumiwa na wanawake weusi zina kemikali hatari, na ni maelezo marefu, Google tusomee. Jarida la NBC News tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka wa 2025 nayo ina taarifa ndefu inayosema nywele za bandia zinazohusiwa wanawake weusi zina kemikali ama chembe-chembe zinazosababisha moja kwa moja ugonjwa wa kansa kwa hawa wanawake. Katika jarida la Athlone Dermatology linaloshughulika na matatizo ya ngozi linasema ya kwamba hizo nywele zinasababisha upara kwenye vichwa vya wanawake, zinasababisha matokeo ama madhara ya kibiolojia ambayo yanaitwa inflammation, ambayo inafanya kichwa cha wanawake kinakosa nywele. Nywele za kawaida za asili zinatoka na zinaacha hizi tu za bandia ambazo zimevaliwa. Ukiona hayo maandishi yenye rangi ambayo iko highlighted, sentence ya huko chini inasema the real problem is that these styles can cause permanent hair loss, zinapoteza nywele kutoka kwa vichwa na kuleta upara. Kwenye taarifa inayopatikana katika gazeti la The Guardian tarehe 10 ya mwezi wa 6 2024 inasema ya kwamba ugonjwa wa kansa unasababishwa na vipodozi, hizi powder powder ambazo zinapakwa watoto na wanawake. Sana sana Johnson and Johnson ilipelekwa mahakamani kwa sababu hiyo powder ilisababisha magonjwa ya kansa kwa wanawake na kwa watu kwa ujumla, kwa hivyo ikapelekwa mahakamani. Kumbuka Johnson and Johnson ndio ile kampuni ambayo pia ilitengeneza chanjo ya corona ambayo ilisumbua watu mpaka ikapigwa marufuku, ikaondolewa sokoni kwa sababu ilisababisha matatizo. Wanatengeneza vitu ambavyo wanajua vina madhara, lakini wanatuuzia vituue, bora wao wapate pesa. Kwenye jarida la American Cancer Society, talcum powder na hizi vipodozi vinasababisha kansa. Kansa kama gani? Kansa inaitwa ovarian cancer, kansa ya ovaries, lung cancer, kansa ya mapafu, endometrial ama uterine cancer kwenye kifuko cha mtoto, na stomach cancer, yani kwa tumbo, kansa ya tumbo inasababisha pleural mesothelium cancer, cancer of the lining that surrounds the lungs. Kwa hivyo ni kansa kwenye eneo la mapafu. Pia ukiangalia kwenye Michigan State University, picha ndio hiyo ya hivyo vipodozi, inasema hizo powder powder unga unga ambazo wanawake wanajipodoa nazo, kuna kemikali ya asbestos kwa wingi ambayo inasababisha kansa, na sana sana ukiipumua ina madhara zaidi, ukijipaka ina madhara zaidi. Kwenye jarida la National Kidney Foundation, taasisi ya figo huko Marekani, inasema ya kwamba krimu za kusababisha ngozi iwe nyeupe, skin whitening creams, hizi ambazo wanawake wanajipaka ndipo wawe weupe, inaua figo, inaua maini na kusababisha matatizo mengi kwenye mwili. Mafuta kama Carolite, mnakumbuka Carolite Kenya imepigwa marufuku, lakini wanawake wetu wanaipaipa wakinunua kisiri wajipake wawe weupe, hata kama inawaua wakufe angalau wakiwa weupe au wakiwa warembo. Hiyo ni kesi mbele za Mungu. Alafu ukiangalia kwenye jarida la Life Science la tarehe 27 ya mwezi wa 3 2024 ina taarifa ya hiyo hiyo ya kwamba kemikali za kutengeneza nywele ilainike kama ma blowout, kama TCP na Nice and Lovely, zile ambazo zinafanya nywele inalainika, inanyooka, hizo chemicals zinasababisha madhara kwenye mwili, zinaleta makansa, zinaleta madhara kwenye kidneys na kwenye liver.
Tazama video inayosema ya kwamba mwanamke figo zake ziliharibiwa wakati ambapo alipokea treatment ya nywele akitumia hizo chemicals za kunyosha nywele mara tatu. Alipopimwa akapatikana ya kwamba figo zimekufa, na kupimwa kwa mwili wakakuta hizo kemikali kwenye mwili.
The next time you step into a salon, think twice. The reason I'm saying this, it's because keratin hair treatments, renowned for delivering smooth, frizz-free hair, have come under scrutiny with recent reports hinting at potential cancer risks associated with the procedure. How can keratin treatment cause cancer? Be with me as we try to understand this. A woman suffered kidney damage after undergoing hair straightening treatment at a salon. The case has been published in the New England Journal of Medicine, in which doctors have described what happened to the woman.
Kwenye jarida la Israeli Times inasema ya kwamba serikali ya Israeli imepiga marufuku bidhaa zote za hayo makemikali ya kunyosha nywele kwa sababu yamegundulika ya kwamba yanaleta madhara na magonjwa kwenye miili ya wanawake. So serikali ya Israeli ikaondoa hiyo sokoni, hawataki kuona hivyo vitu hapo.
Mtu wa Mungu, mwanamke wako kama unamnunulia marasta, mke wako kama unamnunulia mawigi, nataka nikwambie huyu mwanamke atakufa na magonjwa yaliyokusudiwa katika wakati huu. Nataka nikwambie leo, ukijiuliza kinachotesa wengi katika hospitali wanakwenda sana ni wakina mama wanateswa na magonjwa, na magonjwa hayo ni katika maumbile yao, katika jinsia zao, wana magonjwa ya kutisha, mengine wameyakumbata ni asili. Unaweza ukamuona mwanamke amevaa vizuri, anatembea pale, amejipaka huku nje, anaonekana kama ni msafi, lakini kiukweli amefunika magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha. Wakina mama wana magonjwa yasiyoelezeka, magonjwa ya kutisha. Lakini kwa sababu gani? Ni yameongezeka kwa sababu haya mapambo yaliyokuja kwa kina mama yanaenda kuzalisha kwenye seli za mwili, zinazalisha magonjwa. Kuna makansa, kuna yani ma-UTI yasiyokwisha, yani magonjwa ya siri yasiyokwisha, magonjwa ya kutisha yapo kwa kina mama, yamekuwa ni mengi. Na ninataka nikwambie kwa ushahidi, wanasayansi duniani wamefanya research kuhusiana na rasta, kuhusiana na mawigi, kuhusiana na vipodozi, yani kile ambacho unachojipaka wewe, wanja, kuanzia kwenye hizo makeup. Hizo makeup zinaleta magonjwa wakina mama. Leo hii hapo wakina mama wanaoongoza kwa mauvimbe ni wakina mama. Leo hii hapa wakina mama wanaoongoza kwa harufu mbaya kwenye miili yao ni wakina mama. Ni kwa nini shetani yuko spidi kuzalisha magonjwa kama Biblia inavyosema? Katika nyakati za mwisho kutakuwa na magonjwa ya kuvisha. Na haya magonjwa yanakuja kwa njia ya urembo, yanakuja kwa njia ya kina mama, na wakina baba yanaanza kuwapata kwa sababu ya wake zao. Magonjwa yanayotokana na mapambo, magonjwa yanatokana na makeup. Na kwa sababu nimefundisha sana na wachungaji wamefundisha sana juu ya kuachana na ma-makeup, tena yanazesha. Na nataka nikwambie leo, ukimwangalia mtoto wa mwaka 2002, 2000, amezeeka uso wake kwa sababu ya mapambo na urembo huu ambao shetani ameutengeneza. Ndani yake amewekeza nguvu zake, ametengeneza roho zake zinazowaua na kuwatafuna mabinti zetu, zinazowaua na kuwatafuna wake zetu. Wake zetu wanakuwa hawafurahishi, wake zetu wana harufu mbaya kwa sababu ya magonjwa haya ya urembo wanaong'ang'ania kwamba ni urembo. Hawakubali kuwa natural kama walivyo.
Wakina mama wachache sana wasiokuwa na harufu mbaya. Ukikutana na mama hapo anapita hapo, unashangaa harufu ni mbaya akipita hapo. Lazima utakuta na perfume anafanya hivi, anafanya. Bila hivyo nikwambie, huyu mama utamkimbia. Kichwani utakuta amechanganya mafuta haya ya kwanza, haya ya pili inapita, inapita, ya kwanza, ya pili inapita, inapita, anajipulizia ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kichwani. Watu wa Mungu, huu ni mtego wa shetani. Kama mkeo ameendelea kung'ang'ania haya, utapata magonjwa yasiyoeleweka. Wakina baba na leo wanaambukizwa na wake zao kupitia haya magonjwa, magonjwa ambayo yamejirudia. Na ninataka nikwambie, UTI sugu, unajua imetokana na nini? Mbona haikuwepo enzi zetu za wazee zile? Tunakuwa kuwa sisi hatukuona wazee wetu wanahangaika na ma UTI sugu. Leo hii hapa wanawake na UTI, na UTI, na UTI sugu. Anaweza kuwa msafi, lakini vipo vitu unashangaa ana UTI. Choo kisafi, kila kitu ni kisafi, lakini mazingira ya mwili wake ni machafu. Nazungumza hivi wakina mama mtakuwa mnanielewa. Nazungumza hivi wakina baba mtakuwa mnanielewa. Nataka niwaambie, mapambo, marasta hayo yanawafanya miili yenu wanawake harufu mbaya zinatokea kwa sababu mmekatalia vitu ambavyo si asili yenu. Miili yenu imekuwa inatokwa na harufu mbaya kwa sababu ya hivyo vipodozi vyenu. Utafiti wa wanasayansi wamethibitisha kwamba haya yote yanaleta kansa na magonjwa. Na ninataka nikwambie, katika utafiti mwingine uliofanyika, kabla sijaanza kukuonyesha ukatazame mwenyewe uweze kujionea, utafiti mwingine uliofanyika juu ya vipodozi vya wanawake, juu na hivi marasta, mawigi, ma makeup, yote vinavyoonekana viko kinyume na mwanadamu, yani ni vitu vya bandia kwa mwanamke, vilivyofanyiwa utafiti na wanasayansi kwamba kwa sehemu kubwa vinachochea, vina kemikali, vina uchochezi wa sumu fulani ambayo inaenda kuingiza kwenye mwili wa mwanadamu uchochezi wa ngono. Na ndiyo maana mabinti ndani ya makanisa kupitia hivyo vitu wanavyovaa, kupitia vitu wanavyoweka makichwani, kwenye miili yao, kwenye nyuso zao, Roho wa Bwana hawezi kukaa kwao, kwa sababu yani hivi vitu vinachochea zinaa. Yani wanajisikia kuwa na homoni za kukutana na mwanaume, wanakuwa na homoni kupitia hivi vitu wanavyo, hivi vitu bandia, kupitia haya mapambo, manywele, kuna zile homoni zinainuka, zinaamka kupitia mapambo, zina uchochezi ndani ya mwili wa mwanadamu. Kila mwanamke ambaye ameyavaa haya mapambo malasti utakayemwangalia ana uchochezi wa zinaa, ana uchochezi wa kuingia kukutana na mwanaume. Na ndio maana unaona mabinti wengi wadogo wadogo ambao wameingia kwenye hii dunia ya leo, wamekokota haya mapambo malasta. Uchunguzi tu uliofanyika na madaktari, utakuta mabinti wadogo wanapambana kuingia, wana miili yao inawashwa kuingia homoni za kukutana na mwanamume kwa sababu ya uchochezi wa vitu bandia ambavyo wanaviweka sana kwenye miili yao.
Hizi kemikali hizi wanazoziweka hizi zinachochea zinaa. Haya mawigi haya yanachochea zinaa, yanaleta kansa, yanaleta sumu, yanaleta homoni za kuchochea ndani yao. Mabinti wadogo leo wako kwenye masuala ya wanaume, miili yao inapata ashki ya tofauti. Wakiwa makanisani mambo hayo hayo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na haya nimekwambia magonjwa yanayoendelea kwa sehemu kubwa kwa kina mama dunia ya leo ni kwa sababu ya mapambo ya nywele, mapambo ya usoni, mapambo ya midomoni, mapambo ya miili ya wanawake. Neno la Mungu limeshatuonya tayari, lakini sisi tumeendelea kukataa. Sasa na huu ushahidi tena leo ninakuletea wa madaktari. Fanya uchunguzi. Walichukua nywele wakaenda kupeleka kwenye maabara, wakagundua hii sumu, na mwisho wa siku sasa wamejitokeza hadharani
So I want to give a warning to a lot of you sisters out there who use synthetic hair for your braids. It is dangerous to your health, and a medical doctor has recently found out herself how dangerous it is. Let's go ahead and roll that clip.
I'm not trying to be overly dramatic here, but I am absolutely done with synthetic hair. Okay, done with synthetic braiding hair. I had no idea how toxic synthetic braiding hair is. Yeah, I'm talking about, like the Kanekalon and all of the different braiding hair that we use that looks like Afro textured hair. That stuff is poisonous, okay? Yeah, seriously. So harmful chemicals such as polyethylene tetraphthalate or PET, polypropylene or PP, and polyvinyl chloride are chemicals linked to a range of health issues, including skin irritation, respiratory problems like asthma, and even cancer, all right?
ili kuwajulisha watu waachane na mambo kama haya. Watoto ambao tunawasuka, unaanza mtoto mdogo umemsuka vitu kama hivyo, unamtengenezea sumu, unamtengenezea kansa, unamtengenezea magonjwa. Yani hivi vitu ni sumu, ni mauaji. Ninakuomba mtu wa Mungu, Bwana anakuepusha. Ni kweli utakufa, lakini ni vizuri ufe katika mpango wa Mungu, usife na magonjwa haya. Na utakuwa unamkosea Mungu kwa sababu umekaribisha mapepo, umemkaribisha shetani wewe mwenyewe. Wapo wachungaji wameng'ang'ania haya mambo, wako spidi ya kutosha. Lakini neno la Mungu linazungumza, msijipambe. Nichukue nafasi hii, mwanamke mahala ulipo, baba yangu mahala ulipo, simama katika kweli. Tuko nyakati za mwisho, shetani ameshaopaleti watoto wetu wawe na magonjwa akiwa wadogo. Leo hii hapo unakuta kabinti kadogo kana uvimbe. Leo hii hapo unakuta kabinti kadogo kana UTI za kutosha. Leo unaweza kukuta mama wa watu ana UTI anatibiaga miaka nenda rudi. Mapambo, harufu mbaya mwilini, hususan kwa wanawake. Hiki kitu shetani amekitengeneza ili kuharibu maisha yetu. Lakini wewe uliye mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni vizuri kuchukua hatua. Nimekuonyesha ushahidi, umeweza kuelewa. Simama katika kweli, usipingane na maandiko. Ninapokufundisha haya mambo, jitahidi kuwa msikivu, upate kuchunguza. Hakuna mtu mwenye chuki na kampuni yoyote. Naomba nikwambie, achana na madawa ya nywele. Simama katika kweli ya Biblia. Baki kama vile Bwana alivyokuwa amekuumba. Nikutakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana.